Hakuna kitu kizuri kama pale ambapo unakuwa umepitia changamoto alafu mwenza wako anakuwa yuko upande wako. Yaani unachokipitia kiwe negative, kiwe positive, yeye anakuwa upande wako kuhakikisha kwamba anakusupport kwa namna moja ama nyingine. Kama unakumbuka vizuri siku ya jana, Mwijaku na Baba Levo waliingia kwenye mtafaruku kurushiana maneno. Masuala ya ubalozi yakazaa mambo mengine ambayo ni mazito sana mpaka ikafikia stage Baba Levo akashare picha ya Mwijaku. Of course hii ilikuwa ni ruti ya kule, kama sikosei ilikuwa ni Dubai, walikuwa wameenda Dubai kipindi fulani hivi walikuwa pamoja. So Mwijaku alikuwa na hang na bidada fulani hivi akiwa amevaa bikini peke yake. So ile picha akiwalisia, of course ile ilikuwa ni video, lakini Baba Levo alichokifanya aka screenshot tu akaipost, akasema kwamba najua mengi sana maovu yako na nikwambie tu kwamba ukisafiri acha kutafuta wanawake, utamletea mwanamke wako magonjwa nyumbani bure. So mke wa Mwijaku kupitia Instagram account yake, watu wakataka kufahamu nini ambacho atakiposti, kwa sababu jana Mwijaku kupitia Instagram account yake aliposti kwamba just imagine mtu anachelewa kurudi nyumbani kwa sababu ya mpumbavu mmoja tu ambaye anasababisha ukose amani nyumbani kwako. Mke wa Mwijaku leo kupitia ukurasa wake wa Instagram ameposti picha ya Mwijaku akiwa amevaa suti na kuandika hashtag hizi hapa, focus focus focus, afu akamtagi kabisa Mwijaku. Hii ina maana kwamba mke wa Mwijaku yeye anachohitaji mume wake akifanye ni kufocus tu na utafutaji wa fedha. Haya mambo mengine yanakuwa hayana msingi. So inaonekana kama vile ujumbe wa Baba Levo haujafika negative sana kwa mke wa Mwijaku, na yeye amelipokea tu kama challenge kwa mume wake, na pengine wamelimaliza kama familia kwa upande wao wenyewe. So hatujui mengine yalitokea, lakini kile ambacho amekionyesha kwenye social media ni kwamba anamwambia mume wake afocus, aache na mambo mengine yote. Kitu ambacho amekitarget yeye kukifanya basi aendelee kukifanya na afocus kwenye hilo. Mambo mengine haya ni madogo madogo tu. Niambie wewe, mpenzi wako huwa anakusupport kwa namna moja ama nyingine ukipitia challenge, au ndio leo umepitia challenge alafu mke wako anakuwa upande wa adui yako au mtu ambaye anakushambulia? Drop comment yako hapa chini. Mimi naitwa Ricky, Instagram, Facebook na Twitter tunapatikana kama Rick Media TZ. Bye bye.